Mambo vipi?
Namshukuru Mungu, tumepata pointi 3 japo zilikuwa za kivumbi na jasho. Pointi 3 tumezipata, lakini ni kwa tabu mno. Mimi mwenyewe nilishikilia roho mkononi nikasema hapa leo ni nini kimetokea, na sio wachezaji wetu sisi Simba leo tumekutana na jambo gani hili? Ni ile mechi tuliocheza nao kwao, nilikuwa pale uwanjani pale kwao. Tulikuwa hivi hivi tunagongesha nguzo, yani hivyo hivyo wachezaji wanashindwa kuingiza goli uwanjani nani kwenye nyavu. Ila yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuliokiomba tumekipata. Pointi 3 ni muhimu, hata kama ni goli moja. Pointi tatu muhimu. Na Kipi Sawala kawa man of the match kwa leo. Mimi pia nashukuru sana uongozi wote wa Simba, benchi la ufundi kuwatuliza wachezaji na mashabiki. Tulitulia na kupata vibe la kutosha. Leo hii tumepata pointi 3 muhimu, wajiandae sasa hivi. Inayofuatia sasa hivi tunaelekea Mbeya.
Lakini pana break hapa.
Pana break, lakini nadhani itakuwa ni mwezi ujao.
Wiki moja tu.
Ya, kwa hiyo tunaenda break kidogo kisha tunaenda Mbeya. Mwendo wetu ni ule ule, hatutamwacha mtu yeyote salama. Hatutamwacha mtu salama. Mwendo wetu ni ule ule, tunahitaji pointi 3. Wao waloge, wafanyaje watajua wenyewe, lakini sisi tunachohitaji ni pointi 3.
Sako hii imekuwa kama chupili chupili, unakwenda kufurahia na kumnanga mchezaji baada ya kipenga kulia kabla hata hajapiga ile kona.
Mimi nilimwambia ule mchezaji achana nayo hiyo kona, kwa sababu dakika kule tunaangalia hizi dakika zimeshaisha. Ule mchezaji wa Dodoma Jiji ananiambia, yani kwa mtindo huu kweli ubingwa ni wa kweli. Ni kweli sisi tumedhamiria ubingwa, tumedhamiria ubaya ubwela part 2.
Nasema kwa mtindo huu?
Kwa mtindo huu tupewe ubingwa. Nikamwambia ni kweli sisi tutapewa ubingwa kwa sababu tumedhamiria.
Amemaanisha nini? Kwamba mnabebwa?
Sasa dakika zimeshaisha, tumebebwaje? Dakika zimeisha. Kwa hiyo umuhimu kwamba dakika zikishaisha natakiwa mpira uishe. Mimi nasema kwamba wachezaji wa Simba wapewe kongole zao. Mchezo ambao wanacheza kwa umoja na timu ni mchezo mkubwa sana. Tuwape kongole sana wachezaji wetu, wamefanya kazi nzuri, wametuheshimisha uwanja huu mpya ambao tumekuja kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunasema asanteni wana mashabiki wetu wa Simba, na asanteni Simba na uongozi wa Simba, asanteni sana.
Lakini alama 2 pale, unashukuru Mangungu amepumzika, bado mna alama 2 pale.
Kweli
Mmezidiwa na mtani.
Tulizidiwa alama 2, lakini na imani kwamba tutaangalia na sisi tutachezaje mechi zao ili wapoteze.
Sasa hizi mnaimba tajiri ya pepewe, sio Mangungu ah.
Sasa hivi Mangungu apepewe. Mimi ndio wa kwanza kama Sako Simba nilimnanga sana Mangungu, ila ametuletea wachezaji waliokuwa wazuri. Pasipo kuongea sisi kama mashabiki, wachezaji wazuri hawaletu. Kweli tulimnanga sana, tulimsema kwa ubaya sana, lakini leo hii Mangungu ameenda ametusajilia wachezaji ni wazuri, wamekuja dirisha dogo, ndio hawa tunafanya vizuri.
Haya, kila la heri bwana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.